Yo, ladies and gentlemen, kama kais, kama dawa. Mimi ni Seba Tanzania. Karibu kwenye story. Unajua sasa hivi tupo kwenye utamaduni na utamaduni ndio hali yetu na utamaduni ndio jadi yetu. Tunajua kwa vitu vingi sana vinafanyikaga lakini always tunashindwa kuvielewa. Leo niko hapa. Leo niko na moja ya picha kali ambayo imetrend sana kupitia mitandao mbalimbali. Na hii picha tunaijua kabisa. Ina maana kama hujaipost basi umeiona sehemu. Kama hujaiona sehemu basi wewe una smartphone, lakini kama una smartphone basi picha utakuwa umeiona na umeishangaa kama vile ambavyo mimi nimeshangaa. Nikaona sio kesi pia. Wacha nifike sehemu, hebu tuone huu jamaa ambaye alihusika kuichora hii picha na aitumia muda gani, na of course impact ambayo amepata baada ya kuionyesha hii picha imekuwa kitrend sana mitandaoni. Nimefika hapa kupigania story huyu jamaa ambaye ndo mchoraji mkubwa sana wa hii picha. Of course atatuelezea vitu vingi sana kuhusiana na hii picha, na ni picha ambayo inaongea. Ukimwangalia mheshimiwa ambaye alikuwa anaongoza nchi, of course sasa hivi hatunaye tena, lakini unamwangalia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa hivi, unamwangalia rais wa awamu ya pili, so awamu ya kwanza, karibia kila kiongozi ambaye alikuwepo kwenye nchi ya Tanzania ambaye kachangia chochote basi yupo kwenye hii picha. Viongozi mbalimbali wapo kwenye hii picha, viongozi wa kutokea Zanzibar, of course viongozi wa dini pia nawaona hapa. Yeah, hii kweli ni Tanzania. Hasa kuna vipaji ambavyo vipo na watu wanafanya vitu hivi vikubwa ambavyo vinaonekana nchi za watu huko, lakini tunakuwa tuwape thamani. Sasa sisi tukaamua hebu tuwape thamani hawa, tuone vile ambavyo wanafanya, alafu tujue hichi ambacho anakifanya, impact yake na kila ambacho ana observe kupewa yeye kama msanii, lakini pia taifa linamtambua vipi kwa mchango wake kwa hichi ambacho kwa sababu hii ni imani kabisa tukiingia Ikulu pale lazima ikute picha kama hii. Leo ambayo imechorwa ina kila kitu. Nataka kumjua jamaa, chillax hapa. Ni Soba Tanzania, Midundo Online Media. Of course tusikose kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Nyuma yuko Kemi, anafanya ngome sana mazuri, ukisha wewe unaweza kuenjoy na kuziona picha zote kali hizi ambazo always na trend. Tufuatilie, subscribe channel yetu ya Midundo Online Media ili uweze kupita na kupata ubunifu mwingi kama huu hapa ambao watu waleweza wanaofanya na wamefanya kama ni kazi official. Utamaduni unataka ujue top sasa hivi. Chana zile mbwembwe zingine zile, tunarudi kwenye uhalisia. Wazungu wenyewe wanakuambia styling wa picha huwa anaonekana mwishoni. Sasa styling wa picha sinabidi aonekane mwanzoni tu kwa sababu picha ishaonekana, lakini styling tulikuwa tujamwona wa picha. Na this time around of course niko na mchoraji mwenyewe ambaye kachora, lakini wacha nikushe kidogo background nyuma kama unakumbuka vizuri. Kama uliwahi kuja Eco Sana Terrace pale Sidea, basi ile picha la samaki ile pale chini pale ambao unaliona always unalipost post pale, huyu jamaa ndo alikuwa amelisuka kulichora. So ina maana ni mtu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vipo kavifanya na vinaonekana. Bwana ni aje mzee wangu?
Safi mkuu, mambo ni aje mkuu?
Watanzania nataka kujua jina lako kwanza na kazi kubwa ambayo unaifanya hii.
Mimi naitwa Vita Malulu, ni msanii mchoraji, pia nafanya performing arts, ila zaidi nimejikita kwenye kuchora. Yep.
Tunarudi kwenye utamaduni hapa ndugu zanguni. Anaitwa Malulu. Mimi nimeshika jina la mwisho leo, maana jina la mwisho ndio linabaga vitu vingi sana.
Hilo ni jina langu la kazi.
Oh, ndio jina lake la kazi, anaitwa Malulu bwana, jina lake la kazi. Malulu ni mtu ambaye amehusika kuchora picha hii. Hii picha kama nilivyokuelezea mara kwanza imetrend sana mitandaoni na ni picha ambayo unajua mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu anayo hii picha, kaiona hii. Mzee wangu, nataka nianze, tuanzie kwanza first time. Ubunifu wa hii picha ulikuwaje? Ilikuwa ni tenda au mwenyewe ilikuja kichwani?
Ni picha ambayo ilinijia mimi mwenyewe na kutokana na harakati za hayati Magufuli, hasa ile awamu ya kwanza ya corona ile tuliyopita pale, nikasema mbona hiki kitu kikubwa hiki kimefanyika, ni kwa maombi tu au kwa nyungu tu ndo tumeweza kuna nini? Tukasema kweli Mungu yuko nasi. Nikasema hapa kuna haja ya kufanya kitu. Kwa wazo nikaanza kulitengeneza pole pole, nitengeneze kitu gani yani, nikiangalia na yale anayoyafanya pole pole, ndo nikasema okay, hii naona picha kama ya Musa, sasa naitengeneza vipi? Ndio nikaanza kuwaza wazo langu, nikalitengeneza mpaka mwezi wa 7 mwaka jana nikaanza kuichora sasa. Kwa nimehangaika nayo pole pole, naigusa naigusa. Sasa lengo langu ilikuwa niichore hata ambapo ningeridhika kuisha mimi mwenyewe kama ni mwaka, miaka miwili, lakini sasa ghafla kaondoka hivyo. Sasa nikasema da, basi ndio ikabidi kwa ajili ya tukio lile nikaona na ndo sehemu yake muhimu, nikaongeza spidi ya kuchora, nikamwita Mwanangu Minzi, Mimzi na Bwana Masudi, tukaipiga mpaka imefikia hapa, lakini bado naendelea kuichora pia.
Haijaisha.
Haijaisha, unajua picha huwa haishi. Ila ikifika tu kiwango ambacho sasa hapa nimeridhika, wanasema sasa inatosha. Ya.
Mimi binafsi nilikuwa sijaelewa kwamba hichi ambacho kimechorwa hapa ni nini. Kumbe hichi ambacho kimechorwa hapa ni kama kwenye maandiko kwamba Musa aliwavusha wana wa Israeli, si ndio? Akondo hii hapa.
Ndio hiyo man. Lakini pia ni safari ya Tanzania kuanzia tulikotoka mpaka hapa tulipo na pengine huko tunakokwenda, kwa sababu ukiangalia waasisi wa taifa letu hapo kuna hayati Mwalimu, kuna hayati Karume na viongozi wote waliofuata, na mpaka tuko sasa tuko na Mama Samia.
Wapo hapa kweli. Ndio.
Kwa hiyo ni story ya Tanzania, safari ya Tanzania ikihamasisha zaidi mshikamano, upendo, amani na umoja.
Okay. Nimeona viongozi wa vyama vya upinzani hapa. Namuona Tundu Lissu, Tundu Lissu, Zitto Kabwe, Lipumba, Maalim Seif na wengine wengi.
Maalim na wengine huko. Yeah.
Ulifikiria nini kuwaweka wote kwa ujumla?
Kwa sababu Tanzania inatengenezwa na Watanzania wote bila kujali vyama, dini au nini. Wote ni Watanzania na safari inahusu Watanzania wote, haichagui kwa wote. Tanzania inajengwa na watu wote, makabila tofauti, dini tofauti, lakini mwisho wa siku ni nini? Ni Tanzania. Yeah.
Pale ambapo ungelizika kuipata hii picha kwamba nimelizika sasa hivi inatosha, ulipanga kwenda kuipeleka wapi ili mradi ikaonekane?
Kwanza cha kwanza, Watanzania wengi hawazipati kuona hizi kazi zetu za sanaa kwa sababu zina ubinafsi. Utajifungia studio, utafanya kazi yako, umemaliza, labda umeposti kwenye social media, lakini huwa tunafanya exhibition, na exhibition nyingi wanahudhuria ni wasanii na watu wengi kutoka nje. Kwa Watanzania wa kawaida hatuwafikii, na kwamba hatuna sehemu maalum kwamba kwa sababu ukienda kama Mwenge utakutana na kazi aina hii, ukienda Slipway utakutana na kazi aina hii, ukienda Tinga Tinga utakutana na kazi aina hii. Kwa hiyo nakuta kuchora huku na kupost ili Watanzania waone kuna vitu kama hivi, kushare nao na pia kucreate ile awareness ya Watanzania kupenda sanaa na kujua kwamba vitu hivi vipo Tanzania na kuna watu wanavifanya pia hapa hapa, sio vinatoka nje.
Big congratulations kwake Malulu bwana na timu nzima kwa ku create picha na kuifikia hapo ilipofikia. Unaambiwa hii picha haijaisha hapa, lakini bado anaendelea kuichora taratibu. Na hii picha ilitoka baada tu ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5, namaanisha Joseph John Pombe Magufuli. So baada ya kuona upokea taarifa ndo ukaamua itoke hii.
Kwa sababu kwa ni sehemu ya maombolezo, kama wasanii wengine wanavyoweza wakaimba nyimbo kuomboleza wakafanya chochote, na mimi kama msanii nina kitu cha kuonyesha kuhusiana na maombolezo, basi nikaona ni wakati wake mwafaka ikawa sehemu ya maombolezo.
Kuna vitu vinasahaulika kwenye kazi hii ya sanaa ambayo wenyewe mnaifanya, na hususan vinakuwa havio published sana. Kuna mtu mmoja leo kuniambia kwamba wachoraji wenyewe wanachora kwa focus ya watu wa nje sana. Hii kauli ushakutana nayo?
Ni nyingi. Kwanza Mtanzania wa kawaida hata akitaka kitu kununua atakwambia hizo bei bwana, usinitajie bei za wazungu. Ina maana washajitengenezea hayo mazingira kwamba hizi ni kazi za wazungu, lakini hapana, sio kazi za wazungu au wageni kutoka nje. Ukienda Kenya wanaonunua ni watu wa kawaida kabisa. Na ukiangalia hata zamani, enzi za zamani kidogo, ukienda majumbani kulikuwa na picha Rafiki wa Mashaka, unakuta yale makawa yamerembwa yale, ukutani kuna vitu vile. Tulikuwa na utamaduni wa kupamba vitu vyetu. Lakini sasa sijui hapa katikati au soko la Mchina lilituzidi, vikaingia vitu watu wakapenda wakasahau hivi vingine. Lakini pia mtu au ukisema labda bei kubwa hiyo ni bei ya wazungu sijui nini, nikamwambia hapana, ni thamani ya kitu.
Ndio nasema
Kwa sababu hata nikikupa hii kitu tuseme 20,000, kama hujui thamani yake nitakuwa kama nimekitupa na hutakisamini kwa sababu. Lakini kwa nini mtu ananunua labda screen labda hata milioni 6?
kwa sababu
Kwa nini ananunua gari hata la milioni 30 hata 100?
60.
Kwa nini ananunua simu hata ya milioni 2, 3, hata milioni 5? Mbona para ajiulize maswali? Au akienda supermarket anapiki tu vitu tena kwa ufahari, anajaza kwenye kitoroli huyo, wala haombi punguzo. Lakini ukija kwenye art ndio sehemu nipunguzie, analialia, unaleta uzalendo. Na kwa sababu hatujui thamani yake, lakini mimi naitengeneza najua thamani yake. Kwa hiyo itabidi hata kitu unachokiuza muuzie anayekifahamu, kwa sababu hata nikikupa bure hutakithamini, utakichukulia tu ini, lakini anayejua thamani yake. Kwa sababu kwa wenzetu sasa hivi hata Kenya wapi imefika stage art ni sehemu ya investment.
Oh yeah.
Serikali na mkono wake pale inatenga budget, inasimamia na kila kitu. Kwa mfano kama nilikuwa Sweden, Norway, zamani wasanii walikuwa wanalipwa mishahara na serikali, wao wachore tu wafanye idea zao, na zile kazi zilikuwa zina collectiwa, zinawekwa kwenye museum ambazo hadi leo zinalipiwa, ingawa wasanii wenyewe washakufa kitambo, na bado maonyesho zinafanyiwa, zina move.
Bwana wa kuchora.
Zitatoka Amerika, zitaenda wapi wapi, zinafanyiwa maonyesho hadi, kwa sababu kuna kamati ya watu wanaoelewa kazi hiyo, inasimamiwa kwa faida. Lakini pia hata kwa kutunza utamaduni pia
Tanzania tumesahau sana hicho kitu. Mimi nataka sema tuna story nyingi sana bwana, na ndugu yetu Malulu ana vitu vingi sana inaonekana, na vingi vingi vingi. Sema mimi nataka nikupe nafasi moja tu ya mwisho. Ukikutana sasa hivi na waziri wa utamaduni, sanaa, habari na michezo, nimechanganya changanya lakini lengo ni hilo. Utamwambia kitu gani hapo?
waweke miundombinu ya sanaa kama ilivyo mpira, kuna viwanja, kuna nini. Tanzania hatuna theater kwa ajili ya performing na nini. Zamani kulikuwa na community center. Ukienda mawilayani, majengo ya CCM pale, vijana walikuwa wanajifunza pale, wanafanya michezo yao kuigiza ngoma ngoma. Hata hapa Dar es Salaam kulikuwa na maeneo hayo mengi, lakini watu binafsi washayahozi, yashapotea. Sasa vijana wanakuja sasa hivi wanajifunzia wapi? Wanataka kufanya mazoezi ya dance, wataenda kuomba baa. Wanataka kufanya sijui maigizo yao, wataomba baa. Practice za nini aiza. Lakini kuna viwanja ambavyo ni vya mpira, mpira watafanya maeneo hayo yapo, lakini upande wa sanaa yako wapi? Hayapo. Ina maana tayari mazingira ya kazi yenyewe ya kijana hayapo. Kama shuleni hayapo, chuoni kama yapo, hana sehemu ya kuinteract na wale ambao wako mtaani na leo kwa shule wanakutana wapi? Sasa sana watakutana kwenye performance. Ameenda kuona show, lakini yeye kwa kujifunza ni wapi? Hata huyu kipaji chake inaendelezwa wapi? Kama ni sanaa inafundishwa labda okay primary kidogo mpaka afike chuo, kashamaliza form 5 6 ndo aenda akakutana nayo chuo kikuu, ndo aanze kufundishwa what is art. Tayari ya kipaji chake kishapotea huko. Anasoma sasa kwamba sasa ni kwamba nisome nipate kazi. Haya, upate kazi sasa hivi ajira hamna, vyuo viko vingi vinazalisha maelfu ya wanafunzi. Watapata kazi wapi? Lakini kama vingefundishwa toka huku, kwa hata mtu angesoma taaluma nyingine, lakini kama ana kipaji ni kazi yake ambayo ni ya ziada. Ina maana anaweza akaajiriwa au akaendelea kufanya art au akajiajiri. Sasa hiyo misingi hatuna. Kwa wenzetu hadi leo ukienda vyuoni primary wapi, masomo ya art yapo, kwa sababu kipaji kinatunzwa.
Safi sana hiyo.
Ndio
Mimi nimependa hiyo. Malulu tukitaka kumpata Instagram anatumia jina gani?
Malulu Vita.
Okay.
Yeah.
Twitter huko, Facebook, YouTube.
Niko Facebook Malulu Artworks.
Okay.
Yeah.
YouTube.
YouTube sina YouTube, nimeweka ngoma moja tu ni rekodi ya uchaguzi inaitwa Jasho la Mlala Hoi.
Okay.
Ukigoogle Jasho la Mlala Hoi by Malulu Vita utaiona hapo reggae fulani hivi inaongelea. Lakini katika hiyo ngoma niliyoyaimba mheshimiwa yote kayafanya.
Bwana Malulu ni msanii ambaye ana vipaji vingi sana. Naimba pia, so kashakwambia hapo. So ni mtu ambaye anafanya live performance. Unajua wapenzi wa muziki wa live always wanakuwa wanajua vitu vingi sana kwa sababu maisha yao yana combine vitu vingi sana. Achana na ambao tuna play. Ndugu yangu mmoja anaitwa Prince Amigo anakuambia wale wanaoibia watu hela. Ukiuliza kina anakuambia Bongo Flava. Anaweka CD afa anakuambia imbeni nyie, siimbi mimi. Sasa huku kwenye live huwa hafanyi hivyo, huku anafanya live music na unaenjoy kusikiliza muziki mzuri na unaenjoy pia kuona watu wanao perform. Malulu pia anapatikana nafasi ya space ya?
No, nilikuwa nafasi at space, lakini sasa hivi nipo nafanyia nyumbani studio hapa bana. Lakini kwa sasa hivi niko hapa kwa muda, lakini ukifika nafasi at space unanipata, kwa sababu pia ni maeneo ndo unga wetu. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza Mtafute pia kupitia Instagram yake, kashakwambia hapo, Facebook kashakwambia, mtafute pia siri kubwa hii picha, kashakwambia aliona rais kashatuvusha kwenye mto mkubwa. Umeelewa? Kwa ni idea general idea hii picha. Tumemtafuta tupigane story mbili tatu. Mimi ni Swaiba Tanzania kupitia Instagram yetu tunatumia Swaiba Tanzania, Facebook Swaiba Tanzania, YouTube kote huko tunatumia Midundo Online Media. Unatusikiliza pia, unaweza kutusikiliza popote ambapo ulipo duniani kupitia redio yetu ya Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz. Tunasema sauti za Afrika Mashariki. Sisi always tupo kitamaduni zaidi. Ndio maana tunasema we Africanize. Ndio maana leo tumemtafuta Malulu, tupigane story mingi sana kuhusiana na mchoro huu hapa ambao yeye alichora. Nyuma kamera kwa mwanangu Kemi, kikubwa maisha na muziki, lakini pia endelea kuenjoy, kufuatilia vyovyote ambavyo unaifanya kupitia Midundo Online Media YouTube.